Katarina, bora hata nimekukuta kwa sababu kule kwenye kikoba umenikimbia, eh? Umenikimbia ukijua kwamba mimi nakudai wewe kodi ya nyumba. Na mimi nilikuwa nakuvizia pale tumalize ili kwamba tuongee tumalizane. Maana kila siku unanipiga kalenda we mwanamke, kila siku unanipiga kalenda. Eh? Hata nikimtuma baba Kunambi aje hapa anarudi bila hata majibu, maana na yeye simuelewi. Nikaamua leo nikutafute mimi mwenyewe, maana hata nyumbani kwako nikija sikukuti. Leo nimeamua nikufuate hapa dukani kwako ili uniambie hasa ni lini unanipa pesa, maana kila siku unanizungusha. Ujue kwamba na sisi tunazihitaji hizo pesa, eh? Tuna matumizi nazo Katarina. Kwa hiyo unaponifanyia sio poa, eh? Hem, niambie basi unanipa lini hizo hela Katarina? Acha kunizunguka basi jamani. Acha kunizungusha zungusha, mimi nimechoka kukufuatilia wewe tu. Ndugu yangu bora hata umejileta. Maana unajua nilikuwa nakuona unavyonivizia kule kwenye kikoba. Kwa hiyo kama unanidai ndo kanidai mbele za watu shoga yangu. Kweli ndo kataka kuniaibisha mbele za watu kisa unanidai kodi ya nyumba. Nyumbani kwangu si unapajua? Kwa nini usije? Ha? Ndio maana mimi nikaamua kuondoka. Na wewe mwenyewe nilishakwambia kwamba mimi hela yako nitakupa mwisho wa mwezi ujao, tukakubaliana kabisa. Sasa kilichokufanya wewe unisubirie mimi kwenye kikoba uje unidai hela kwenye kikoba ni nini? Eti Mama Kunambi. Eh? Kweli ukanisubiria kwenye kikoba ndo ukanidai hela huko wakati ulishakubaliana mimi na wewe kweli? Huo ni ustaarabu? Huo hata sio ustaarabu. Maana niliona unataka kunidhalilisha pale, ndio maana mimi nikaamua bwana ngoja mimi nijikate, maana wewe ushindi kuniaibisha. Kisa tu wewe una nyumba mimi sina, ndio utake kunidhalilisha mbele za watu. Mbona miezi mingine yote ya nyuma nilikuwa nakulipa kodi vizuri, iweje saa hizi ndio uanze kunisumbua na kutaka kunidhalilisha? Sio poa. Hata nilikuwa sitaki kukudhalilisha Katarina, ila nilikuwa tu nahitaji tuzungumze ili tufikie mwafaka kwamba ni lini hasa unanipa hiyo kodi, kwa sababu hata mume wangu mwenyewe hakuelewi, na mimi ndo nayekuwa nakutetea Katarina, kwa sababu mimi na wewe tunafahamiana, mimi na wewe tumetoka kijiji kimoja. Kwa hiyo hata mume wangu akiwa mkali mimi nakutetea wewe, kwa sababu wewe ni kama ndugu yangu. Sasa mimi sikutegemea kama wewe utakuja mimi kunifanyia hivyo. Maana kumbuka hata mara ya kwanza mume wangu alikuwa hataki mtu ambaye hajaolewa kwenye hizi nyumba. Alikuwa anataka apangishe mtu ambaye ana familia. Ha? Lakini kwa sababu wewe ni ndugu yangu na ni mtu wangu wa karibu, nikamuomba akakubali. Lakini sasa hivi lawama zote Katarina zinanijia mimi kwamba mimi ndo ninayesababisha wewe usilipe kodi ya nyumba, kwa sababu mimi na wewe tunafahamiana, ndo kitu kinachosababisha wewe usilipe kodi ya nyumba, kitu ambacho sio kweli. Wewe huyo mume wako mbona ametoka hapa hajaniambia? Mbona katoka hapa mimi hajaniambia masuala ya kodi? Kaja hapa, kanywa pombe zake, kashiba, kaondoka. Mbona mimi hajaniambia mambo ya kodi? Na kila siku baba Kunambi anakuja hapa kunywa pombe. Mbona mimi ananiambia mambo ya kodi? Kwa nini wewe ndio unaikuja kuniambia kwamba mume wako yeye anakukasirikia kwa sababu mimi sijalipa kodi? Lakini kumbuka kwamba mimi na wewe tulishakubaliana kwamba kodi nitakupa mwisho wa mwezi ujao. Sasa wewe mume wako unamletaje hapa? Kwa sababu haya yalikuwa makubaliano yangu mimi na wewe. Kwa sababu mwisho wa siku wewe ndio ulionileta mimi kwenye nyumba zako hizi nipange. Na mimi nikijua wewe tutabebana ndugu yangu kwenye shida na raha, nikiwa sina utanielewa, nikiwa nacho natoa. Lakini sasa leo ndugu yangu umenijia juu kama kifuu cha moto, ha? Kisa unanidai kodi tu miezi miwili sijalipa. Kweli jamani? Kweli konso? Sio salama bwana hivyo. Watu hawaishi hivyo. Mimi pesa yako nitakupa. Katarina, basi jitahidi hiyo hela ulipe. Ikifika huo mwisho wa mwezi kweli mimi nakuja hapa kufuata hiyo hela peke yangu. Kwa sababu kuna watoto wako shule wanatakiwa kulipiwa ada. Kumbuka miezi hii ni miezi ya kulipa ada. Nahitaji niwalipie watoto wangu ada, na sisi tegemeo letu kubwa lilikuwa ni kwenye hii nyumba ili tuweze kulipa ada watoto wasome. Sasa hivi usiponipa huo mwisho wa mwezi ujao kwa Katarina, mimi na hatutaelewana kwa kweli. Yaani hatutaelewana kabisa. Mimi naomba tu ujitahidi ulipe hiyo kodi huo mwisho wa mwezi ulioahidi. Nakupa huo muda uliobaki. Baada ya hapo usiponipa hela yangu hatutaelewana. Katarina, mimi na miaka 40 sasa hivi. Sijaolewa, sina mtoto, sina mchumba, na hata nikipita barabarani hivi hamna hata anayeniambia ps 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 ps, eh? Yaani vijana wote ninaowapata wana kazi tu ya kunilia hela zangu za grocery pale. Mpaka saa hizi nimebakiwa na madeni na madeni mengi, nafanya marejesho kila siku mpaka nadaiwa kodi ya nyumba, kodi ya frame, nadaiwa sijalipa. Na huyu mama Kunambi atakuja kuninyoa nywele zangu hizi kweli. Maana nimemzungusha vya kutosha. Sasa nifanyeje mimi jamani? Napata wapi hizo pesa?
Maana biashara yenyewe saizi haiendi wala nini. Pesa nyingine zote nimeshaongaonga vijana hawa, nikijua nitaolewa, kuolewa kwenyewe siolewi, mpaka nimeishiwa. Waume za watu na wenyewe mwenzangu nimeshawachoka sasa hivi. Sasa nafanyaje mimi? Nitafuta na mimi niolewe, au niolewe mke wa pili, nitafute mtu mwenye mke na mimi nikajipachike pale niwe mke wa pili. Kwanza hapa inabidi nianze kumfikiria huyu baba Kunambi. Maana unajua ananikonyezaga konyezaga akijaga pale baa, huwa ananiangalia angaliaga sana. Maana huyu mama Kunambi anavunipanda kichwani, anavunifuatilia na hii kodi yake, we ngoja nitakuja kumkomesha. Hiyo kodi atalipa mwenyewe. Atalipa kodi ya pango, atalipa na kodi ya frame. Yote atalipa yeye. Maana akijaga pale ananichekesha chekesha. We ngoja tena aje. Kuanzia kesho niache kuvaa mabwanga yangu sasa, nianze kuvaa kisistadu, nirudi kuwa Katarina wa zamani, nirudi kuwa Katarina wa mwanzo, enzi zangu za miaka 28. Narudi huko. Maana naona nazeeka tu, nazeeka tu, nazeeka sina mtoto, nazeeka sina mume. Bora hata nimzalie baba Kunambi mtoto mmoja hata risi nyumba moja. Maana ninavyosimangwa na hizo nyumba, haya utafikiri wao ndo wa kwanza kujenga. We subiri baba Kunambi si kesho atakuja, we ngoja tu. Hata nasa tu kwenye mitego yangu.